Wa 10.
Anasema ati
Tena nitawarudisha toka nchi ya Misri.
anzia 2:12.
12.
12.
Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili,
Kwa hivyo mpaka vinyago vilikuwa vimenena maneno ya ubatili. Tuende.
nao waaguzi wameona uongo,
Nao wauguzi wameona uongo,
nao wameleta habari za ndoto za uongo.
nao hao wauguzi walikuwa wameleta habari. Wauguzi hapa ni kina nani katika maisha yetu, mtumishi?
Ni waganga.
Ni waganga na wachawi, wameona uongo. Tumeona hakuna mganga anaweza kuambia ukweli, hakuna mganga anaweza kuambia ukweli. Hata katika enzi za baba zetu, katika enzi za manabii, walikuwa hao wauguzi wameona maongo na wanatabiri uongo. Tuende.
Naam, nao wameleta habari za ndoto za uongo.
Nao waganga wameleta habari ya ndoto ya uongo,
Aha. Inaendelea na kusema wafariji bure,
wanafariji bure.
kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo.
Hao waganga wanasema aje? Wanasema unapoenda kwake unasema niliota kwamba labda nimefukuzwa na simba. Mtu umetoka kazi, umechoka, unapolala ndoto inakuja, labda nimefukuzwa na simba, niliota kwamba labda mtoto wangu amekufa. Huyo mtu wa uongo, huyo muuguzi wa uongo ambaye ni mganga, anakuambia kwamba kuna njia ambayo unaelekea, kuna kitu, kuna jambo ambalo litatokea. Kumbe wanatabiri uongo na wanasema uongo. Sasa ukitaka kupima hao watu, tulisoma katika kitabu cha Danieli ya pili mwanzia moja, mtumishi. Tulisoma katika Danieli moja, katika Danieli 2 mstari wake wa kwanza. Na mfalme ambaye alikuwa ni Nebukadreza wa Babiloni wa pili. Tuliona Babiloni ya kwanza ilikuwa ya Nimrodi. Sasa mfalme ambaye alikuwa ni Nebukadreza wa Babiloni ya pili aliota ndoto na akasahau. Baada ya kuota ndoto akawaita wachawi, wasihiri, na waganga wote wakuja wamtafasirie ile ndoto. Hao waganga vile tunavyoona katika Zakaria 10 walikuwa wamezoea kudanganya mfalme. Hakuna mfalme anaweza tawala kama hana waganga. Hata hii wetu, hata siku hizi marais hawezi tawala kama hawana hizo vitu. Hawa naona wanaenda kwa kila kanisa, wakienda PAG wanajifanya ni ma-PAG, wakienda Catholic wanajifanya ni ma-Catholic, wakienda hapa wanajifanya hapa, na wanavaa vile ambavyo hao watu wanavaa. Na tumesema kwamba tuko na imani moja ile ya manabii na mitume. Sasa mfalme alipolala akaota, akaita manabii wake na akaita waganga wake. Walikuwa wamezoea kumdanganya. Anapoambia kwamba nimeota hivi, hao wanakaa hapo chini wanafanya maneno yao moja mbili tatu, na wadanganya, wanadanganya mfalme. Sasa hii leo akawashika. Anzia moja haraka mtumishi.
Ni katika Danieli.
Danieli 2 mstari wake wa kwanza.
Nakimbia pale katika Danieli 2:1. Inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Sasa baada ya kuwa mfalme ameota ndoto, hakuita mtu wa Mungu pale, aliita waganga na wachawi. Sasa wachawi wa siku hizi labda wanaweza kuwa Ezekiel, wanaweza kuwa huyu nabii ambaye anaenda Nakuru, wanaweza kuwa anaitwa Ayor, wanaweza kuwa Kanyari, wanaweza kuwa Margaret Wanjiru. Hakuita watu wa Mungu, aliita manabii wa uongo na wachawi na waganga. Twende mtumishi, anzia 3 tuteremka.
Kitabu cha Danieli 2:3 inasema hivi: Mfalme akawaambia,
Sasa mfalme baada ya kuwa amewaita hawa waganga wachawi, akawaambia, Mfalme akawaambia, nimeota ndoto
Nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika,
na roho yake ilikuwa imefadhaika
hata nijue tafsiri yake.
mpaka aijue tafsiri yake.
4 inasema hivi: Ndipo Wakaldayo
Tuone inasema aje? Hawa Wakaldayo
wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu,
wakamwambia mfalme, e mfalme, uishi.
E mfalme, uishi milele,
Hao Makalidayo na wachawi walikuwa wanadanganya mfalme kwamba hangekufa, angeishi milele. Sasa unaona wanamwambia, e mfalme, uishi milele,
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Twende.
Mfalme akajibu akawaambia,
Sasa walikuwa wamezoea ili kumdanganya mfalme. Mfalme angewaeleza alichoota na wangemdanganya. Mfalme akajibu akawaambia,
neno lenyewe limeniondoka,
akaota ndoto na neno lenyewe likamuondoka. Twende.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Sasa mfalme ameota ndoto na amesahau, na tuliona tulipokuwa tukiangalia hii sanamu kwamba ni Mungu alifanya kimakusudi. Kwa nini? Apate kujiinua katika hao waganga, wachawi, wenye akili na Wakaldayo. Mfalme akaota ndoto na akasema kwamba nimeota ndoto na neno lenyewe limeniondoka. Twende haraka mtumishi.
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Msiponijulisha hiyo ndoto na tafsiri yake,
mtakata vipande vipande
angewaua na kuwamaliza.
na nyumba zenu zafanywa njaa.
Kumbe hangewaua peke yao, angewaua na kisha baadaye achukue mali zao. Twende.
Bali kama mkionyesha ile ndoto na tafsiri yake,
Bali kama mkinionyesha hiyo ndoto, wamwambia aliota nini, na wamwambia aliota kitu kilichokuwa kikimaanisha nini. Twende.
nitawapa zawadi na thawabu na heshima.
Hao watu wangepewa zawadi na thawabu. Twende.
Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Basi akawalazimisha kwamba wamuonyeshe ile ndoto na tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu wakamwambia aje?
Wakajibu mara ya pili wakisema,
Wakajibu mara ya pili wakisema,
mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto,
wanamlazimisha kwamba awaambie aliota nini ndio wapate kumdanganya. Twende.
nasi tutamuonyesha tafsiri yake.
Nasi sasa anamwambia kwamba awaambie ameota nini na kisha baadaye watamuonyesha tafsiri yake. Haraka mtumishi.
Mfalme akajibu akisema,
Mfalme akajibu akiwaambia,
najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi,
oh, kumbe mfalme pia hapa Mungu alikuwa amemfunulia na amejua. Alikuwa anaota wanamdanganya, anawaambia ameota nini na wanamdanganya. Sasa hapa anawaambia najua mnataka mpate nafasi, twende,
kwa sababu mmeona ya kuwa ile neno lenyewe limenitoka, limeniondoka.
kwa sababu nimeona ya kuwa nimeota na nikasahau. Twende.
8 na 9 inasema hivi, lakini msiponijulisha ile ndoto,
Sisi nasema aje? Lakini msiponijuliza hiyo ndoto, iko amri moja iwapasayo, maana
iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo.
aha. Kwa hivyo kuna pale anawaambia kwamba msiponijulisha hii ndoto ni neno moja. Neno gani? Nitawakatakata vipande. Hapo 2:15 mtumishi anasema aje?
2:15 Kitabu cha Danieli inasema hivi, alijibu akawaambia Arioko akida
Hey. Danieli sasa akamwambia Arioko. Arioko alikuwa ni kama yule ambaye alikuwa karibu sana na huyu mfalme, yule ambaye alikuwa karibu sana na huyu mfalme. Sasa walipoita hao wachawi, waganga na wasaia Wakaldayo wote, Danieli yeye hakuita. Ndio maana hata siku hizi saa hii mfalme ama rais aote ndoto, mtumishi, hatuwezi itwa sisi, wataitwa kwanza wale wakubwa Pastor Ezekiel, kina Kanyari na hao wengine, lakini watakapokuwa wameenda na wameshindwa, watasema kwamba kuna watumishi wa Mungu.
owezi Pastor Ezekiel Owuor Kanyari na wengine wote. Ndio
Sasa Danieli anamwambia Arioko, twende,
anamwambia Arioko hivi, nitaanza ikisema, alijibu akamwambia Arioko,
anamwambia aje? Aha. Alijibu akamwambia, baada ya kuwa sasa wa Danieli amesikia kwamba kuna amri imetolewa kwamba watu wauawa, na Danieli alikuwa ni mmoja wa waliokuwa na akili katika ufalme huo. Sasa yeye pia angeuawa, Akamuuliza Arioko na Arioko akamwelezea mfalme alikuwa ameota ndoto na akaisahau. Sasa Danieli anamwambia mfalme, anamwambia Arioko, twende
Akija na walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
akia, twende. Ona amri hii ya mfalme ni ghali namna hii. Luka 17 mtumishi anasema aje?
17 inasema hivi: Ndipo Danieli akaenda nyumbani
Danieli akaenda nyumbani nyumbani kwake
kwake, akawapasha habari kina Hanania,
akapata habari kina Nehemia, Hanania, Mishaeli na Azaria.
na Mishaeli na Azaria wenzangu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Twende wenzangu, ehe, ehe, ili kwamba sasa Danieli alipokuwa akaenda akawaambia hao marafiki zake ambao walikuwa wanajulikana siku hizi kama Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaingia wakaomba. 25 mtumishi, hiyo 2:25 inasema aje?
Ngapi mtumishi? Inasema hivi: Ndipo Arioko akamuingiza Danieli mbele ya mfalme,
Sasa Arioko hayo ambaye alikuwa ni aliyekuwa karibu na mfalme akamwingiza Danieli katika mfalme. Tuende,
mbele kwa haraka akamwambia hivi,
akamwambia aje?
nimemwona, inasema hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda
Anasema aje? Amemuona mtu wa hao wana wa Yuda ambaye ni Danieli waliohamishwa.
waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri.
Luka 28 mtumishi inasema aje?
Inasema hivi kwamba lakini yuko Mungu mbinguni.
Kwamba anzia 27, hiyo ni nzuri pia. Sasa Danieli ameletwa kwa mfalme ili apate kumtafsiria ndoto.
Inasema inasema hivi,
Kumbuka kwamba wameitwa wachawi, wameitwa waganga na hawajafanya kitu, lakini Danieli sasa amekuja, yeye analijua hili neno ambalo anataka ambia mfalme, anamwambia aje, lakini
wasafiri pia. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri
akajibu mbele ya mfalme akasema, anzia hiyo 27 mtumishi.
inasema Danieli akajibu mbele ya mfalme
Ehe. Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema,
akasema, ile siri aliyouliza mfalme,
hiyo siri ambayo ameuliza mfalme,
wenye haki wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, waganga,
wala wachawi, waganga, wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni,
wanajimu. Kumbe wachawi, hata siri zetu, ndoto zetu, taabu zetu, waganga, mapasta, hawa ambao ni manabii wa uongo hawawezi tufunulia, hawawezi tusaidia, lakini yuko Mungu mbinguni afanyaye nini?
manabii. Ndio ndio, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
Afanyaye nini? Huyo Mungu anafunua siri,
naye amemjulisha mfalme Nebukadneza
na huyo Mungu amemjulisha mfalme Nebukadneza
mambo atakayokuwa siku za mwisho.
mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Ndio
Oh, kumbe baada ya kuwa Danieli ameenda ameomba, Danieli ameenda ameomba, yeye Shadrach, Meshach na Abednego, Mungu amemwachia Roho wake Mtakatifu, na Roho wake Mungu amemfunulia Danieli ndoto na tafsiri yake ambayo mfalme aliota. Amemfunulia ndoto na tafsiri. Lakini wale ambao walikuwa wameingiwa na pepo mbaya, pepo wa uongo, walienda pale wakashindwa kuiteleta ndoto na kuitafsiri ndoto ile, lakini wakasema hiki mfalme ni kikubwa, kwa maana hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukufunulia hii siri isipokuwa Mungu. Na pia Danieli anapokuja hapo akileta hiyo tafsiri na ndoto, anasema ya kuwa yuko Mungu mbinguni. Isaya 8:19 mtumishi.
afunuaye siri. Isaya ngapi mtumishi?
Isaya 8 mstari wake mdogo wa 19.
Isaya 8:19.
19. Yuko Mungu mbinguni anayefunua siri. Anasema aje?
8:19.
8:19 Isaya anasema aje?
Kitabu cha Isaya nasema hivi: na wakati watakapokuambia
Na wakati huo, na wakati sasa watakapokwambia,
tafuta habari kwa watu wenye pepo
hata saa hii utakapopata shida upate mawaidha kwamba tafuta habari kwa watu wenye pepo, twende, na wachawi.
na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona,
Watu hawa kumbe.
Wanapotaka kukudanganya wanalia kama pepo, wanalia kama ndege, wanalia kama ndege. Hawawezi ongea na wewe wakiwa wanaongea kama vile ambavyo tunaongea saa hii. Wanalia kama ndege, wanatoa sauti za kushangaza, wanatoa sauti za kustusha. Twende.
Je, haiwapasi watu
Je, hapo sasa basi, unapoambiwa kwamba utafute habari hizo, je, haikupasi wewe
Je, haiwapasi watu kuwatafuta habari kwa Mungu wao?
utafute habari kwa Mungu wako?
Je, waende walio hai?
Je, wawaendee watu ambao walio hai?
Samahani mtumishi, inasema je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Je, sasa muendee mizimu, muendee wazee wa kale waliokufa kwa sababu ya watu ambao wako hai. Na tuliona kwamba mtu anapokufa amekufa, hakuna siku atakayotoka aongeleshe watu. Leviticus ni mambo ya Walawi.
Mtumishi, 20 ni mzuri, inasema hivi: na waende kwa sheria
Inasema aje? Maliza hapo mtumishi. Na waenende kwa sheria na ushuhuda,
na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
na ikiwa watu wao hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hapana asubuhi.
bila shaka hapana asubuhi.
Kwa hivyo wale kama hauendi kwa sheria na ushuhuda, kama hautembei katika sheria za Mungu, kama hautembei na imeandikwa, kama hautembei na imenenwa, bila shaka hapana asubuhi. Leviticus 19:31. Leviticus I think ni mambo ya Walawi 19:31.
19.
Sasa wewe unapatwa na janga kidogo, unaenda kwa Kanyari, unaenda kwa Ezekiel, unaenda kwa mganga, anaenda anakuambia fumba macho, alafu nakupea pozeni, umeweka miguu hapo, anachukua tomato sauce ama kitu chochote cha kutani ya machi kuwa mekundu.
Potesha magnet,
Amepotesha magnet, mtumishi asanti, anaweka kwa miguu, alafu amekwambia ufumbe macho, anatoa sindano ameweka kwa mkono, anaisha ndani, alafu anakuambia umeona unamaliza, jirani yako amekumaliza.
anarusha ndani. Jirani yako anakuwa wewe. Huyu ni babu yako kale huyo.
Kama ungefika hapa leo ungemaisha.
Inasema hivi: msiwaendee wenye pepo
Inasema aje mtumishi? Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute.
wala wachawi, msiwatafute ili kutia unajisi na wao.
Oh, kwa hivyo kumbe tunapoenda kwa waganga ama wachawi, tunapoenda kwa manabii wa uongo, hatuendi kufanya neno lolote. Pia tunazini nao, tunatenda dhambi nao, tunatenda dhambi nao. 20 hiyo 6 pia ni nzuri mtumishi. 6:20 mstari wake mdogo wa 6 anasema aje?
6:20 inasema hivi: na mtu yule atakaowaendea wenye pepo
Ehe, na mtu yule na wewe utakayewaendea wenye pepo na wachawi ili uzini pamoja nao,
na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
Mungu atageuza huku uso wake juu ya mtu huyu, atatengwa na watu wa Mungu.
nitamtenga na watu wake. 7.
7.
Jitakaseni basi
Sasa mjitakase sasa ili muwe watakatifu,
muwe ni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
kwa kuwa yeye ndiye Bwana Mungu wetu. 7:15 Mathayo. Sasa tunapokuwa tumepatwa na janga, tunapokuwa tumepatwa na shida, hatupaswi kuendea wenye pepo, hatupaswi kuendea wanaosema maneno kinyume chake aliye juu, bali tunapaswa kumwendea Mungu, tunapaswa kumwendea Mungu. Mtumishi, nipee Efeso 4:6 pia hiyo ni nzuri. Efeso, shikilia hapo hiyo 7:15 shikilie, alafu nipee hiyo Efeso 4 mstari wa 6 pia hiyo ni nzuri. Nipee Efeso 4. Sasa hatupaswi kuwaendea wenye pepo kwa ajili ya watu ambao wako uhai. Unaenda unamwambia kwamba ni Efeso 4:6.
Efeso 4 ngapi?
Unaenda unamwambia kwamba nataka uniletee labda mume wangu ama babu yangu amenitokea usiku, nataka uniambie amesema nini, niletee ili nipate kuongea naye. Biblia inasema msiwaendee walio hai kwa watu Ambao wamekufa. Mtumishi, nipe hiyo.
Waefeso 4:6 nasema hivi, Mungu mmoja naye ni Baba ya wote aliye juu ya yote.
Inasema aje? Ni Mungu mmoja naye ni Baba wa wote. Mtumishi, nipe 6:4. Hilo fungu ni kama limenitoka.
6:4 6:4 inasema hivi, nanyi akina baba, hapana, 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 sio, sio.
6:4 imesema aje? Nanyi akina baba, achia pale mtumishi, ile fungu ni kama limemtoka. Turudi hiyo 7:15.
Inasema hivi, Yesu anawaambia hivi, jihadharini na manabii wa uongo,
Inasema aje? Yesu anasema aje? Sasa Yesu ametuonya tena kwa mara ingine, tujihadhari na manabii wa uongo na makristo wa uongo na waganga, wachawi na wenye akili, wale ambao unaenda kutafuta mashauri baada ya kuwa umepatwa na neno, unaenda kutafuta mashauri kwa binadamu. Tujihadhari na hao tobe
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, kumbe ndani
walakini kwa ndani mbwa mwitu wakali.
ni mbwa mwitu. Hawa watu wanakuja, hauwezi jua kwamba ni wabaya. 24:11 pia ni nzuri mtumishi. Wanapokuwa wanakuja kukutolea tafsiri, wanapokuwa wanakuja kukupea neno ambalo labda ni ya uongo, hawawezi kuja wakiwa na panga.
24:11.
Mtumishi, anaweza kuja na panga,
Aiwa, Biblia Takatifu
wanakuja na Biblia, wanakuja na Biblia takatifu.
na maneno Biblia
Kumbe hao ni mbwa mwitu, wamejivika vazi la kondoo, wanakuja kukumaliza. Biblia inasema kwamba unapopata hiyo bure, unatoa bure. Hawa hawezi toka kwa nyumba yako bure. Mtumishi, kama hauna 310,
310 talipa, 310 tatoa.
twende hiyo 24:11.
Yesu anasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea
Anasema aje? Na manabii wengi wa uongo watatokea ili kudanganya wengi, na kwa
wakidanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi,
sababu maasi yataongezeka katika siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa.
upendo wa wengi utapotea, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Lakini kwa mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeshinda, kwa sababu maasi yataongezeka katika siku za mwisho, upendo wa wengi utapoa.
ndiye atakayeokoka.
Wewe na jirani zako mtakosana, wewe na mtoto wako mtakosana, wewe na labda na ndugu yako na dada yako mtakosana. Halafu baada ya kukosana, wewe huyo kwa manabii wa uongo, wewe huyo kwa waganga, wanaenda kukudanganya bure, wanaenda kukudanganya bure. Na hawa watu mtumishi, hawa sisi wanadamu tunakuanga wazuri sana, tunakuanga wazuri sana, tunatafuta Mungu kwa bidii ili tupate kumwona, lakini hatumtafuti kwa maarifa.
Ndiyo,
10:1, anzia 1 mtumishi, Romans, Warumi 10 mstari wake wa kwanza. Mtumishi, hawa watu wanapotembea, wanapokuja na Biblia yako, wanakuja na neno nzuri. Bwana Vincent, Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Amina. Acha tuombe. Wanaomba, alafu kisha baadaye wanaanza labda niliota hivi na hivi na hivi, niko na shida. Anakwambia hii ni ile sadaka ambayo haukutolea baba yako huko nyumbani, wanakusumbua.
Unakumbuka siku ya mazishi, hukununua nguo, hukununua nguo, huko anavalishwa nguo mpya.
Unakumbuka siku ya mazishi mtumishi, hukununua nguo, hukutoa pesa ya kutoa mtu katika mlimochari.
Ndio.
Mtumishi, nipewe hiyo moja 10:1.
Warumi 10:1 11 nasema hivi, ndugu zangu nitakayo, inasema hivi, ndugu zangu nitakayo sana moyoni mwangu
Anasema aje? Ndugu zangu, inasema aje? Ndugu zangu, naye ninayotaka sana moyoni mwangu
na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe,
na dua yangu mumwombe Mungu na kwa jina lake ili awakomboe. Mbili,
ni kwa ajili yao
ni kwa ajili yao ili waokolewe, kwa maana
ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba
nashuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
lakini mtumishi, sema hiyo neno vizuri, wako na juhudi.
Inasema hivi, inasema kwa maana, inasema kwa maana
Inasema anzia 2 vizuri mtumishi. Inasema kwa maana
nawashuhudia kwamba
ninawashuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wana juhudi. Sisi wanadamu tuna juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini Si katika maarifa.
lakini si Katika maarifa.
Ndio maana unapata mtumishi kila kakorno, kila mahali unapata kanisa, unapata hapa, ukienda hivi unapata kanisa. Hawa watu mtumishi, hawa manabii hawa, ile gari ambayo wanatembelea, ile gari ambayo wanatembelea, hey, hawezi tambua.
Mtumishi, kuna maajabu.
Wana ajabu wewe, antipope ako na private jet mtumishi na saba, na hizo pesa anapewa na watu na wale ambao wako na juhudi ya kumtafuta Mungu, lakini tumepungukiwa kitu kimoja, si kwa maarifa.
Ukifika Europe, ati Pope ako na ndege saba zake. Saba, na hizo pesa anapewa na watu wake. Inashangaza.
Teremka hiyo chini mtumishi, twende kwa haraka mtumishi, mtumishi Mungu, kwa maana
Ile chini tatu inasema hivi, kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu,
wakiwa hawajui nini ya Mungu,
wakiwa hawaijui haki ya Mungu
wakiwa hawajui haki ya Mungu
na wakitaka kuithibitisha
na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe.
haki yao wenyewe,
Kwa hivyo mtumishi, nifungulie 7:6 tuende kwa haraka Mariko. Kwa hivyo watu hawa wanamtafuta Mungu kwa bidii, wanatoa pesa zao, wanawatolea wachungaji, na ndio maana anasema toa sadaka ndio mambo yako yabarikiwe, toa hii ndio maana wanahubiri wakiwa na lipa na M-Pesa katika TV zao, wanahubiri wakiwa na lipa na M-Pesa katika TV zao.
ndio utabarikiwa na utabarikiwa.
Sisi leo hii tumekuletea injili bure, tumekuletea neno hili la uzima bure, haulichukulie kwa manani.
Yesu anasema hivi
Haulichukulie kwa, anasema aje? 7:6 anasema aje?
7:6, Yesu kwa Mathayo,
Mathayo 7, Mariko 7:6, mtumishi wa Mungu.
Mariko.
Mariko 6 mstari wake mdogo wa 7.
Okay, acha nifike pale mtumishi.
Tembea pale haraka mtumishi.
Ni Mariko 6:7.
Mariko 6:7 anasema aje?
Anasema hivi, akawauliza wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili.
Akawauliza wale tenashara. Ndio ni Mariko 6:7 mtumishi.
Ndiyo Mariko 7:6 inasema hivi mtumishi, inasema kwamba akawaambia Isaya,
7:6. 7:6 mtumishi. Haya, twende haraka. Sasa huyo mtumishi wa Mungu anatembea pale, akawaambia wale,
akawaambia Isaya tabiri vema
akawaambia Isaya alitabiri vyema
juu yenu ninyi wanafiki.
juu yetu. Si wanafiki, tumeona kwamba ni wale ambao wanafuata midomo ya wanadamu, wale ambao hawazishiki sheria za Mungu, lakini wanafanya kwamba wanamfuata Mungu, halafu wanawabadili wengi na wanafuata maudhia yao. Sasa hao ndio wanafiki. Isaya alitabiri vyema juu yao. Nasema je,
Inasema hivi, wapi hapo mtumishi?
hapo kwa 7:6 mtumishi inasema aje?
7:6 inaendelea kusema kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nao. Achia pale mtumishi. Watu hao wanapowakujia wanadamu wanatumia neno gani? Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo, ubarikiwe tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Yesu atukuzwe.
Hiyo ni kuheshimu Mungu kwa midomo, lakini mioyo yao iko wapi?
Mbali sana.
Na wao inafikiria kwamba utatoa sadaka niende niweke gari mafuta, nitatoa sadaka niende nilipe medi. Wao watu wako na medi kwa nyumba, wako na mbochi, bibi zao hawashiki kitu, bibi zao hawashiki kitu, wanachafuka.
Watatafuka. Watatafuka.
Mtumishi, twende 56:11, anzia 10. Isaya 56:10 kwa haraka. Isaya 56:10 kwa haraka, 10 na 11.
Isaya 56.
Tuone hawa ambao wanawapoteza watu wa Mungu, hawa ambao wanawapoteza watu wa Mungu.
Isaya 56:10.
Acha asishikilia hapo mtumishi, mshikilie hiyo Isaya, nipe Ezekiel 33:3.
Ndiyo. Ndiyo.
Ezekiel 33 mstari wake wa 3. Mungu ametoa viongozi, Mungu ametoa watu ambao ni wanakaribia karibu naye ili wawaonyeshe watu wake maneno ambayo yanakuja. Manabii walikuwa wanaambia watu maneno ambayo yanakuja kukua na maneno ambayo yanakuja kutokea. Wako ili kuthibitisha kwamba walikuwa ni manabii wa ukweli, maneno hayo yalikuwa yametokea katika ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 20, 21, 22, Elija alitabiri kwamba mvua haingenyesha na mvua haikunyesha.
Haikunyesha kamwe.
Haikunyesha kamwe. Sasa Mungu anaweka manabii. Manabii wa siku hizi ni viongozi wote wa kanisa, ndio wanapewa pesa kututembea kwamba Watuambie habari ambazo zinafaa kuja mbele yetu. Nipea 33:3 hiyo mtumishi.
33:3 Ezekieli inasema hivi, ikiwa uonapo upanga unakuja juu ya nchi, inasema neno la Bwana likanijia kusema hivi, mwanadamu,
33:3 Ezekieli inasema aje? Ukiwa anzia moja, anzia moja. Neno la Bwana likanijia likisema, twende kwa haraka mtumishi.
mwanadamu, sema na wana watu wako, waambie, hapo nitakapokuleta upanga juu ya nchi,
Mwanadamu, useme na wana wa watu wako, uwaambie hapo ndipo utakapotaka kuleta habari katika nchi, watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa kanisa miongoni mwa hao watu, na wakuweke awe mlinzi kwa ajili ya hao watu wengine.
watu wa nchi hiyo wakimtoa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Tatu inasema ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo,
Ehe, ikiwa anapo upanga unaokuja juu ya hao watu,
upanga apiga tarumbeta
anapiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi
na kuwaonya watu, basi mtu yeyote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi.
asikia sauti ya tarumbeta. Haya, ruka shetani mtumishi.
Ndio.
Utano anasema aje?
Tano nasema hivi, alisikia sauti ya tarumbeta.
Anzia 6.
Sinasema bali mlinzi akiona upanga unakuja,
Bali huyo sasa mlinzi anapoona upanga unakuja,
kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, upanga ukaja ukamwendea mtu wao wote,
na kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja juu yao ukaua hao watu.
ameonea huyo katika uovu wake.
Wanaendelea katika uovu. Kwa hivyo manabii na viongozi ni kwamba wewe walinzi na waona ishara inayokujia. Mtumishi ni Paulo 50 na 156:10, 56:10 inasema aje?
56:10 na Isaya inasema hivi, walinzi wake ni vipofu.
Sasa walinzi wetu ambao wanatuangalia, viongozi wetu ambao wanatulinda, viongozi wa makanisa, hasa makanisa, walinzi hawa ni vipofu. Twende, inasema wote pia hawana maarifa.
Inasema hivi, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu.
Hawa walinzi na hawa walinzi na mapasa ni umbo walio bubu.
Wote inasema hivi, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi.
Inasema aje? Wote ni umbo walio bubu. Hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, kupenda usingizi. 11 anasema aje?
11 inasema hivi, naam, mbwa hawa wanachoyo,
Naam, watu hawa ni wanachoyo sana, wanapenda pesa mtumishi.
hawashibi kamwe.
Hao watu ukiwapea hao mapesa, hata ukiwapea shilingi yote ambayo uko nayo, bado watakwambia leta. Ukienda huko kila siku, unapoenda pale wanakwambia kuja na sadaka. Huwezi enda huko mtupu.
Mtumishi inasema hivi, na hawa wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Anasema aje? Ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
wote pia wamegeuka upande,
Wote pia wamegeuka, hao wachungaji wote wamegeuka upande, wanazifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake ukapande.
wakifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote.
Sasa hao watu wamegeuka, wanafuata njia zao na faida yao. Hao watu hawazifuati njia ya Mungu. Watumishi wa Mungu, leo hii tunawaambia kwamba mtoke kwa hawa watu, mtoke kwa hawa manabii ambao ni wa uongo, wale ambao wanaingiwa na pepo za uongo na wanawadanganya. Wewe utakapotoka kwa hao watu, Roho Mtakatifu atakuingia na utakuwa unatatua shida zako mwenyewe. Hautaibiwa pesa kwamba toa fungu la kumi. Mtumishi, nipe 12:13 Ezekiel.
Ndio.
Hameni kutoka huko mchana, kila mtu akiwaona.
12:13
Usijali kwamba labda hii ni kanisa ambayo nilizaa nikapata mama yangu akiabudu. Hii ni kanisa ambayo familia yote inaabudu. Unapopata huu ukweli, ufanye hiki ambacho Mungu anawaambia mfanye. 12:13 unasema aje?
inasema hivi Ezekieli, tena wavu wangu nitautandika juu yake, naye atanaswa.
Naye atanaswa.
Inasema naye atanaswa kwa
Ezekiel 12:13 mtumishi.
mtumishi ni
Haya, twende twende.
utasoma kwenye mwangaza kiasi.
Soma vizuri Ezekiel 12:13. Unasema kwamba uhame mchana.
12:13
Twende hapo mtumishi, haraka mtumishi wangu.
inasema hivi,
Unasema aje?
naye mkuu aliye kati yao
Ehe.
atachukua begani katika giza, naye
Ehe.
Naye anatoka kwenda zake,
atatoka kwenda zake, watatoboa mahali ukutani,
watatoboa mahali kutani,
wapate kuvichukua vyombo vyao nje.
watapata kuchukua vyombo vyao nje.
Atafunika uso wake, kwa sababu hataiona uchi kwa macho yake.
Atafunika uso wake kwa sababu hatauona uchi kwa macho yake.
Mtumishi.
Aha, twende 13.
13. Tena wavu wangu
Tena wavu wangu
nitautandika juu yake,
nitautandika juu yake,
naye atanaswa kwa mtego wangu, nami nitampeleka Babeli
naye atanaswa kwa mtego wake. Twende, nami atampeleka Babeli.
mpaka nchi ya Wakaldayo, lakini ataiona angawa atakufa huko.
Ehe, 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 ehe. Kuanzia 2 mtumishi, 12:2. Ile fungu lilikuwa limemtoa.
Inasema hivi, inasema mwanadamu,
Soma haraka hapo kwa haraka mtumishi. Mwanadamu,
inasema hivi, mwanadamu,
mwanadamu, samahani, ni Ezekiel 12 mstari wake mdogo wa pili, 3 na 4. Tuende mwanadamu, mwanadamu,
mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
wewe unayekaa katika nyumba ya kuasi, katika makanisa ambayo yameasi, ambayo hayafundishi watu kushika sheria za Mungu, ambayo hayafundishi watu kumpenda Yesu kwa ukweli na kwa roho, wanaofundisha mapokeo ya wanadamu. Mungu ako na neno nao, anakwambia wewe unayekaa katika hayo makanisa, wewe unayeamini waganga na wachawi, twende.
watu ambao wana macho ya kuona
Watu ambao wako na macho ya kuona, ila hao watu hawaoni.
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
Wao watu wako na masikio ila hawasikii, hawasikii kamwe, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
wala hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. 3.
3, basi mwanadamu,
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho.
mtumishi soma hapo vizuri.
Inasema hivi, basi mwanadamu, funga tayari vyombo
3, basi mwanadamu, basi mwanadamu, ufunge tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana, kila mtu akikuona mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako panapokuwa na rebellious, wale ambao ni wanashiki sheria za Mungu, wanaotumia mawazo yao.
kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa
Uhame kutoka kwao mchana, twende
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao,
mpaka mahali pengine mbele wakikuangalia hao watumishi wa Mungu ambao hao watumishi wa uongo, twende,
labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
labda watafahamu, wajapokuwa ufalme ni nyumba iliyo. Kwa hivyo kumbe unapohama wakiona mchana, wao pia wataona kwamba ukweli tunapata ukweli wa Mungu na watafahamu neno hili. Kwa hivyo kesho majaliwa, ama siku ile ambayo tutakuwa hapa, tutapima hizi roho mbili. Kuna roho ya ukweli na roho ya uongo. Kuna roho anayeangusha watu makanisani kwamba ni Roho Mtakatifu na ile roho ambaye anawaingia watu. Kuna watu wanatamka maneno yao ili kwamba roho amewaingia, wanaita wanafunzi katika siku ya Pentekoste, waambia pokea.
Wanakuambia pokea,
Kwa hivyo zile siku ambayo Mungu atatukutanisha hapa, tutaona hayo. Wacha na tuombe mtumishi wa Mungu wa unabii apate kuingia.
ndiyo.
Baba Mtakatifu, asante kwa nafasi hii ya kipekee, asante kwa kunitumia kama chombo. Maneno yako yamesikia masikioni mwa wana wako. Mfalme, neno hili likaambatana na likuwa limeambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu, na watumishi wako wanapoisikia waweze kuingia katika ukweli, wahame katika nyumba iliyoasi, nyumba ambayo haifuati sheria zako, nyumba inayodanganya watu, ambayo haionyeshi watu ukweli na njia ya kupitia. Mtumishi anayekuja nyuma yangu ukamwandae katika njia ya kipekee, tumia katika kama jambo, mpe Roho yako Mtakatifu, na maneno haya yakapate ujao, wakapate kuwa na ujazo wa Roho yako Mtakatifu. Kaa nasi, shikilie vyombo na shikilie umeme. Watumishi hao ambao wamejitolea kwa ajili ya neno hilo, uwasaidie wasione kupungukiwa. Kaa nasi, ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amina. Kwa hivyo tena tunawaalika katika unabii, na nimekuja kugundua kuwa hiki ndicho kipindi ambacho kinapendwa sana na wengi. Kwa hivyo mnakaribishwa kwa wengi na furaha mlio nayo mnapoendelea kusikiliza mafunzo ya Mwenyezi Mungu kutoka kwa Biblia.
Karibuni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu nakukaribisha uanze, kwa maana muda huu ndio sana. Karibu.
Ndio mtumishi, bila kupoteza wakati,
Ndiyo, ndiyo.
naomba unibadilishie mic. 1 2 2, iko sawa.
1, 2.
Yena iko na ngurumo. Mtumishi, bila kupoteza wakati,
Ndiyo, ndiyo.
tumeomba. Nataka tuingie na already tunaingia katika fundisho la mwisho la unabii katika maelezo ya picha hizi ambazo mnaziona, lakini tuwakumbusheni hivi kwenye kitabu cha Danieli 2 mstari wa 28, mafundisho ya unabii inahusu nini?
Kitabu cha Danieli 2,
Kitabu cha Danieli 2 mstari wa 28, unabii, mambo haya yanahusu nini na wakati upi?
ndiyo, 28 asema hivi: lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza.
Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme.